Wapeni pole sana wazee wetu pamoja na wote ambao mnayafahamu maisha ya mzee wetu aliyelala leo, mmemwelezea vizuri sana. Lakini mimi kwa umri wangu, ukiangalia ule umri wa mzee Sarungi pale alipokuwa kama mimi hivi nilivyo, mimi nilikuwa bado sijazaliwa. Yaani hapa nilipo kwa umri huu nilionao mimi hapa na aliyokuwa nao mzee Sarungi, nikiwa kama mimi nilikuwa sijazaliwa. Sasa pamoja na umri mdogo sana ambao ninao, naweza nikakomenti machache sana. Na la kwanza, mzee huyu amefanya mambo mengi na amepata bahati ya kuishi miaka karibu 90. Kuna huu ushauri mwingi sana umetolewa hapa kumfafanua sana mzee Sarungi, lakini inawezekana tumefanya makosa makubwa sana ya kuyaeleza haya yote baada ya kifo chake. Pengine enzi za uhai wake angefurahi sana kuona hizi proposals zikibadili jina la Moi na kuwa kwenye jina lake. Mimi kama mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam, hata mimi sijawahi kufikiri, lakini hata nyie mliopata bahati pia kumfahamu kazi zake nzuri sana, bado hamkuleta proposal hizi enzi za uhai wake, angeweza kufurahi sana. Sasa kuna tatizo kidogo la watu hawa wakisha fariki, wakati fulani huwa tunaweza tukaongea mambo ya kweli, au wakati fulani tunatafutiza maneno ya kuweza kuyaongea kwenye misiba. Lakini naomba niseme ni muhimu mno, mkipata bahati ya kumfahamu mtu, yafanyeni yaliyo mema enzi za uhai wake, atakwenda akiwa amefarijika sana kwamba ameenziwa. Leo hapa tunapozungumza ni kama tunajifurahisha tu, hasikii, haoni, lakini enzi za uhai wake wote mliopata bahati, pengine hata ungemfuata hata dokta pale wa Moi tukamwambia enza wa maisha yake, tungekuwa tumefanya kazi moja kubwa na nzuri sana. Nimemsikia mama wa Sarungi, mke wake, ule mwendo wa mzee Sarungi kuwa mkweli. Na mimi bahati nzuri nilipokuwa nimekaa pale nilikuwa najiuliza, nani huwa anapima mtu kuwa ni mkweli na mwenye integrity ni nani? Hii darubini inayotumia kupima mtu na kuhitimisha huyu ni msafi, maana yake ni dhahiri kwamba kama macho ya wengi yanasema mzee Sarungi ni msafi, macho yale yako pia ya aina mbili, yanaweza kuwa yenyewe ni masafi au yenyewe pia kuwa yana warakini, lakini amemthibitishia kwamba huyu ni msafi zaidi. Mama Sarungi nilimkuta anamwambia kiongozi mmoja, yeye hakuniona, akamwambia mzee, tangu anaumwa, tangu muda wote hujawahi kufika hapa, lakini leo hii ndio nakuona hapa. Sasa ukiangalia ni jambo linaloumiza, lakini tukija hapa tukawa na maneno mazuri kwa maisha ya miaka karibu 90 aliyopewa, halafu kwa urafiki na kwa undugu, na hata pale nyumbani hujawahi hata kutembeleana naye wakati wa miaka 3.5 akiwa kwenye wheelchairs. Maana yake leo tunachoweza kukizungumza kinaweza kuwa ni kizuri sana au kinaweza kuwa ni batili kidogo, kwa sababu hasikii tena aliyoyafanya mambo mema. Bwana pewe sifa sana. Hayo yalikuwa ni ya kwangu. Sasa nazungumza ya katibu mkuu wa Chama cha Mapinduzi, Mheshimiwa Dr. Emmanuel Nchimbi ameguswa sana na msiba huu, na mnakumbuka kwamba wako Dodoma kwenye vikao maalum vya chama, lakini ametuma salamu zake za pole na za rambirambi, na kwamba Mwenyezi Mungu aendelee kuwa nanyi na hasa katika kipindi chote hiki cha majonzi ya kuondokewa